La kwanza. La pili, huyo alopata A, huyo alopata B, huyo alopata C, huja kahukumiwa polisi na wanajeshi. Wao ndo wanapelekesha mambo. Ya tatu, huyo alopata A na B, kuna alopata A, huyo alopata A, sasa huja hawa madaktari sijui wale watu ambao kwamba ni perfect, waja wakawapelekeshwa na wanasiasa. Ha? Basi wanasiasa ndio wapelekeshao. Sasa faida ya kwa alopata A apelekeshwe na mtu alokuwa chini yake, iko wapi kima cha elimu? Sijui mnifahamu mimi hapa. Wenzetu wazungu, kazi muhimu ni nini? Ni kumtengeza mtu ualimu. Huwezi kuwa mwalimu kama hujapata A. Wewe utakwenda kutengeza watu. Ikiwa mtu leo hawezi kutengeza ndege mpaka awe amesoma kisawasawa, kwa nini watengeza watu wawe wajinga? Sijasema walimu ni wajinga, lakini je, wako walimu waliopata A wakasomea ualimu? Mwalimu mara nyingi ni ule afelio. Sasa ndo ngoja mimi niende kozi na mimi niangamingani wewe nani? Mwalimu. Kinyume na sisi madrasa, madrasa huwezi kupewa kazi ya kusomesha ila wewe umefanya nini? Umehitimu. Kwa sababu wewe utasomesha, wewe huziponda ponda. Maanake kuna wengine hawazipondi, huziblendi haswa. Hatopewa kijana kumsomesha. Hakuna mwalimu ampao kijana. Na ndio ukaona sisi kwetu Amu ni nadira kumpata Shekhe Mzuka, sababu watu hawatokubali, shati wa kuyua kwamba wewe umesoma zika someka. Lakini skuli ya angalia za kikwetu, tutarajia wanafunzi waliofaulu kutokamana na walimu ambao wao hawakufaulu. Mimi natoa ni mifano tu. Sasa dhulma ilikuwa sisi tuangalie, ilikuwa apigao ndo apewe nafasi ya kwenda kuwa mwalimu, na walimu wawe na mishahara mikubwa.